Tume imewateua ninyi kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia utendaji na uzoefu wenu katika masuala ya uchaguzi. Mmekuwepo hapa kwa muda wa siku 2 na kwa pamoja mmeweza kupokea mada nne. Muhakikishe mnazingatia maelekezo mliopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea, na hili limerudiwa sana mara nyingi. Lakini pia muhakikishe mnazingatia matakwa ya katiba, sheria na kanuni zinazosimamia zoezi la uchaguzi. Ndugu washiriki, mnatakiwa kutambua kuwa mmeaminiwa na kuteuliwa kwa sababu mnao uwezo wa kufanya kazi hii. Mambo muhimu mnayotakiwa kuzingatia ni kujiamini na kujitambua, na kwamba mnapaswa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za uchaguzi na kanuni zake, maadili ya uchaguzi na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na tume. Katika kutekeleza majukumu yenu muhimu, pia mnatakiwa kushirikiana na mawakala wa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi wakati wa zoezi la upigaji kura, kuhesabu, kujumlisha katika masuala ambayo wanastahili kushirikishwa. Vile vile ni muhimu kwenu kuhakikisha mnayajua na kuyatambua vyema maeneo yenu mtakayofanyia kazi, ikiwemo miundombinu ya kufika katika vituo vitakavyotumika kupigia kura. Mzingatie maelekezo yote mliopewa kwenye mafunzo haya katika utekelezaji wa jukumu lililo mbele yetu. Baada ya kusema haya, natamka rasmi kuwa mafunzo haya yamefungwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dodoma yetu, na Mungu atubariki sisi wote.
Ndugu zangu, naamini ya kwamba kuna vifaa ambavyo tutakabidhiwa vya tume kwa ajili ya uchaguzi huo. Vile vifaa vyote ambavyo tutakabidhiwa tutavirejesha, na tulishaelezwa kwamba vile vifaa vyote lazima tuvirejeshe vile vifaa kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Hivyo vifaa vyote lazima vitunzwe kwa uaminifu mkubwa. Sawa ndugu zangu. Lakini kabla ya siku ya kupiga kura, na tumesema ile kesho kwamba watu wote tutapokea vile vifaa vya uchaguzi, lakini leo tutakwenda kwenye vituo vyetu kuangalia vile vituo ambavyo tutafanyia, lakini kesho tutachukua vifaa na kila mtu ataondoka na vifaa vyake. Lakini nitoe tahadhari tu kwa ndugu zangu ambao tumesema na wenzetu wamesema, tukafanye kazi kwa upendo, mshikamano mkubwa sana na uaminifu mkubwa sana.